Farhia, mambo?
Poa.
Umeona Simba yako leo?
Ndio.
Imekukosha nini leo Simba yako?
Leo imenikosha, imejitahidi na pia naipenda sana Simba Sports Club. Pia timu nyingine imejitahidi, lakini kuna kitu nataka niseme. Napendaga mashabiki waje, yani Simba ni timu nzuri sana. Na naipenda timu yangu because inajitahidi na haikati tamaa. Ndo cause that is my secret, ndo maana naipenda sana Simba Sports Club.
Leo nani amekukosha leo dhidi ya RS Berkane?
Leo alonikosha anaitwa Sako. Kanikosha anavyocheza na yeye hawezi kukata tamaa. Yeye anacheza mpira, yani anapita huku, wanafuata huku, yani ana pasi nzuri sana.
Kukosha Simba.
Ananikosha Kagere. Amenikosha kwa sababu anajitahidi pia kucheza. Watu wanasema mzee, lakini anajitahidi pia kucheza.
Kwa Kagere wako kuona msemaje? Sio mzee.
Sio mzee, yeye ni kijana, lakini watu wanasema yeye ni mzee. Na pia au nini, hiyo timu nyingine haijafanya vizuri. Wao walitufunga goli 2 na hatukulalamika wala hatukupigana, lakini tumewafunga goli 1, wanaanza kupigana mara ngumi, hajafanya vizuri. Sijapenda walivyokuwa wanapigana na napenda timu yangu sana. Kwa hiyo naambia mashabiki wasikate tamaa, hii ni Simba na tunaweza kwenda kimataifa.
Kimataifa mnaenda?
Ndio.
Unaona mna kwa Mkapa toki mtu kweli, ile kauli ni kweli ama unaona kuna vitu vingine umeviona leo dhidi ya Berkane?
Kweli ni kweli, kwa Mkapa hatoki mtu. Na yani nimependa huo msemo unasema hivi, kwa Mkapa mtoki mtu. Kwa hiyo timu nyingine kama haiwezi kucheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunafunga na tunashinda na tunaongezeka pointi. Pia mimi nasema hivi, wachezaji wanajituma. Namwambia Mo Dewji aendelee kufanya his part nation ili Simba iendelee kwa ya kwanza na tunaweza kufika mbele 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 zaidi.
Shukrani sana.
Haya.